So guys, make sure you get your tickets for Pozze Live, Feb 14th at KICC. Oh my God.
Yes, natumai ubuheri wa afya. Nimegongana video moja ya msanii humu nchini ambaye anajulikana kama Willy Paul, na ni video ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa Instagram. Sasa ikumbukwe ya kuwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu kutakuwa na show bab kubwa ambayo itaandaliwa na Willy Paul. Sasa Willy Paul amekuwa akitembea kwa wasanii tofauti tofauti na vile vile kwa watu mashuhuri akijaribu kuwarai waongee na wale ambao wanawafuatilia kwa karibu zaidi wahakikishe ya kuwa wameattend ile show babu kubwa ya Willy Paul.
14th of February 2025, Pozze Live. Mnomare mkubwa re atakuwa hapo. Tuko ndani.
Tuko
Haya, see you there. Get your tickets, manze, get your tickets. Ziko, just dial *709*8# alafu pap, get your ticket.
Tarehe ni 14.
Yes.
Sasa Willy Paul ameposti video moja kwenye mtandao wa Instagram akiwa pamoja na socialite ambaye ni maarufu zaidi dunia nzima na vile vile Afrika Mashariki ambaye anajulikana kama Vera Sidika. Ikumbukwe ya kuwa Vera Sidika ni mwanadada ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi kwa wengi ambao wanamfuatilia, na juzi ameposti video akiwa katika maeneo ya Kakamega akipiga mishe zake. Wengi waliongelelea video zile na vile vile picha ambazo zilikuwa zimekuwa posted za Vera Sidika akiwa kule mashambani. Sasa Willy Paul ni kama ameenda kwa Vera Sidika ndio angalau Vera apate kuwashawishi wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi waende katika show ama wahudhurie show ya Willy Paul ambayo itaandaliwa tarehe 14. Baada ya Willy Paul kuweka video hii kwenye mtandao wa Instagram, akafuatanisha na caption akaandika Queen V Boset, huyo ni Vera Sidika, had this to say when we met. Dial *709*8# to get your tickets. Pozze Live 14th KICC at Pozze Live. Kwa hiyo inamaanisha kuwa ni sherehe ambayo itakuwa katika ukumbi wa KICC ndani ya gatuzi la Nairobi. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kulingana jinsi Willy Paul anavyoongea kwenye video hii na jinsi Vera Sidika anavyomkaribia. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Ali Were _Amosh amesema tunawaonea 18. Alafu ni _Denimo akaweka emoji kadhaa za fire. Alafu huyu anajulikana kama Omari 22_ Bazira ameweka emoji ya mtu ambaye ameshukuru, amebeba mikono juu. Alvinslock.d ameweka mkono ambaye ya mtu ambaye amebeba mikono juu na ameshukuru. Alafu K Ngeja ameandika baada ya kuwapiga vitu unaanza kupikicha mkono kama sio ujinga. Alafu anaweka emoji ya mtu ambaye anacheka. Alafu huyu anajulikana kama Ching.Flamers ameweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameshukuru, amepiga makofi na mtu ambaye anacheka. Alafu huyu anajulikana kama Official Mu_Ram ameandika Nicki Minaj wa Alibaba, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye anacheka. Kuna huyu ambaye anajulikana kama _that nigga ot amesema kuna huyo pia, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye anacheka. Mwingine anajulikana kama J Faboy ameandika to be honest, sauti ya Pozze inakaa ya stupid boy, ama mimi ndio pekee nimesikia. Kuna huyu anaitwa Eva Sami _254 akasema aki walaya, alafu akaweka emoji za fire. Lavindo_classic amesema mkunaji, watu wa tent wanasema uko idhaa ya Queen V mbaya, usijaribu kugusa murima. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye amecheka. Huyu anajulikana kama Lucy_Faith ameandika kumbavu zangu, alafu akaweka emoji za mtu ambaye amecheka. Huyu anajulikana kama Ronda Boy _Kigoga ameandika I rank you 10 over 10 brother, alafu akaweka mkono ambaye mtu ambaye anashukuru. Akaendelea, ni vile tu watu wengine wana hate. Willy Paul anakuanga kidedli kuimba melody, akaweka 1%. Huyu anajulikana kama Kelvindo Njusha ameandika Nicki Minaj, alafu akaweka alama ya X, akaandika Shikwekwe, alafu akaweka tick na emoji ya mtu ambaye anacheka hapo. Ian Monchokoza ameandika kuna form meaning, alafu Jackie Snail Kilimani amesema Pozze ni kama anaogopa nini? Huyu ameuliza swali. Mwingine anajulikana kama onpoint.co.ke ameandika Shikwekwe looking gorgeous as always. Alafu Regan_rag7 amesema wasee mkini support, alafu anaweka emoji za mtu ambaye anacheka. Huyu anajulikana kama Sham Mam Mrima amesema mnakaa power couple, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amecheka. Little_Tigop amesema hata mi wakinisupport nitakuwa Nicki Minaj, alafu akaweka emoji pale ya mtu ambaye analia na fuvu. Alafu huyu anajulikana kama Eugene Mtaya ameandika utafika mbali kusupport kidogo tu, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amecheka. Huyu anajulikana kama Stephen ameandika mwanamkunaji kuna hiyo I hereby allow you. Alafu mwingine anajulikana kama Cas by Baiskeli ameandika unaona hiyo kushika, anashika Pozze, kama wewe ni mwanaume nugu, you will fall for that shit. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu na ni comments ambazo zinadondoshwa kwenye video moja ambayo imekuwa posted na msanii kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Willy Paul. Na Willy Paul amekutana na socialite maarufu zaidi humu nchini na dunia nzima kwa ujumla ambaye anajulikana kama Vera Sidika. Sasa Willy Paul ako na show tarehe 14 mwezi wa pili mwezi wa Februari kule maeneo ya Nairobi katika ukumbi wa KICC, na inaonekana kuwa itakuwa show bab kubwa kwa maana Willy Paul ameongea na watu wengi, Mike Sonko achilia mbali Ali Hassan Joho,
Asante sana mkubwa.
Tarehe ngapi?
Tarehe 14 14 Februari.
Ah, tuko pamoja. Tuko pamoja.
Asante.
akakutana pia na gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Johnson Sakaja, lakini leo amekutana na Vera Sidika. Sasa anakutana tu na watu mashuhuri ndiye angalau wapate kuwarai wale ambao wanaofuatilia kwa karibu wapate kuhudhuria show babu kubwa ya Willy Paul katika maeneo ya KICC ndani ya gatuzi la Nairobi tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao maarufu kwa lugha ya Kimombo kama Valentine Day. Kwa hiyo ni habari ambazo tunafuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Uswazi Podcast, Bonga Tube na Habari 254 kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.